Salia na masuala hayo ya kisiasa, na ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo ameomba ushirikiano baina ya viongozi wa kisiasa hasa kutoka eneo la Mlima Kenya kwa minajili ya kupata maendeleo kipindi hiki cha serikali ya muungano. Akizungumza hii leo katika kanisa la MCK Mikumbune eneo la Imenti Kusini, Gachagua amesema ni aibu sana kuwaona viongozi wa Mlima Kenya wanawasuta viongozi wao, swala ambalo amesema linasababisha mgawanyiko mkubwa eneo hilo. George Maringa anaarifu zaidi.
Baada ya kuandamana na rais kwenye ziara ya eneo la Nyanza, Naibu Rais Rigathi Gachagua alielekea Mlimani siku ya Jumapili. Akiwa ameandamana na viongozi wengine, Rigathi alihudhuria ibada katika kanisa la Methodisti eneo la Mikumbune, Imenti ya Kusini, kaunti ya Meru.
Mugeni Kairi.
Gachagua amesema jamii ya Mlima Kenya katika siasa za usoni itakuwa kwenye siasa za kujenga urafiki, huku akitahadharisha wanaotumika kugawanya mchakato wake wa kuungamisha mlima.
When you abuse an entire community and accuse it of lack of gratitude, when is a community that has shown a lot of gratitude to President William Ruto by voting for him, it is not right. So ningetaka kuomba vijana wetu, we'll continue mentoring them, we'll continue talking to them, but let's be measured when you go to talk out there.
Gachagua akisema ilikuwa makosa yeye kupinga rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya uchaguzi, swala ambalo amejutia na kuomba msamaha. Ameongeza kuwa eneo la Mlima Kenya lipo imara katika siasa za usoni licha ya kauli za kugawanyika zinazotolewa na baadhi ya viongozi serikalini.
Actually, in matters gratitude, it is the other way round. It is President William Ruto who owes us gratitude. Atufanyie kazi, si ndio? Zile barabara zilianzishwa na Uhuru Kenyatta amalize. Mambo ya kahawa, majani chai ipate bei. Mambo ya Nithi Bridge tupange. Mambo ya kila kazi ambayo imebaki, rais na mimi tuwafanyie. He is the one who owes gratitude to this region.
Akirejea suala la serikali ya muungano na upinzani, naibu wa rais amesema anaunga mkono suala hilo, huku akihakiki kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga kwenye harakati za kusaka uwenyekiti wa AUC.
We had a problem with Raila. So when Uhuru Kenyatta mtoto wetu alikuja akatuambia Raila ni mzuri tumchague, tukakataa. President William Ruto akakuja akatembea akatuambia hii Raila ni mganga, ni mtu mbaya. Si alituambia? So sisi tukaamua tuachane na ile Uhuru anasema, tufuate ile President William Ruto anafanya nini? Anasema, na tulifanya hivyo. So when President changed his mind na akasema hii Raila ni mtu mzuri, Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri. Sasa mimi nikaanza kujiuliza nani mjinga hapa?
Gachagua aliandamana.